Anauliza je, ni kweli dhambi ambaye anafanya mnywa pombe ibada zake hazikubaliki ndani ya siku 40 pamoja na mzinifu, kwa maana kwamba wao mzinifu akizini ibada zake hazikubaliki ndani ya siku 40 na mnywa pombe naye ibada zake hazikubaliki ndani ya siku 40. Je, ni kweli?
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, hadithi namna hii yupo ambaye umetaja sasa hivi, na wengine anasema yeyote anaongea ndani ya msikiti ya Allah maneno ya dunia, Allah amkubali ibada yake miaka 40 au siku 40. Hii ipo, lakini hajathibiti kwa Mtume, sio sahihi, sio sahihi. Tu mlevi ameasi Mungu, mzinifu ameasi Mungu, lakini siku 40 Mungu akubali ibada yake, hakuna kitu kama hivi. Kama ameomba Mungu msamaha hapo hapo, Mungu atamsamehe. Lakini imekuja yoyote anaenda kwa mshirikina, anaenda kwa waganga, anaenda kwa mchawi, ameenda tu, Mtume anasema siku 40 sala zake haikubaliki. Na ameenda tena amemkubali huyu mganga au mshirikina, anasema bana, huyu mwalimu kiboko huyu. Mwingine hata hawaambii mshirikina, hata mwalimu eti. Umeelewa?
Mtaalamu.
Mtaalamu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kwenda kwake siku 40 sala haikubaliki. Ameenda amemridhika naye, asema huyu kiboko, amemkufuru kwa dini imekuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Lakini hii ulevi ni nini, hakuna, hajathibiti kitu kama hivi wala hakuna. Wallahu a'lam. Naam.
Na huyo alienda kwa mshirikina akaweza kukubali namna ambavyo ulivyosema na akamsadikisha, ina maana kwamba huyu ni ametoka nje ya Uislamu ama bado yupo ndani ya Uislamu?
Mtume hadithi imekuja, faqad kafara ma unzila ala Muhammad, amekufuru dini Allah amemshusha kutoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini Allah amemshusha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nini? Ghaibu hajui isipokuwa Mungu.
Naam.
Na wewe unamuuliza ghaibu, mimi ifanyike hivi, hebu niangalie, unasema nini hao wazee wako au shetani? Yaani unaenda kumuuliza ghaibu, na hii kinyume ya dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa kama mtu ameenda ameingia katika kufuru, lakini bado hajatoka, madama anahisi kafanya kosa, anawezi kuomba toba Allah, atarudi katika kosa. Yani ushaingia offside, lakini bado hajatoka, lakini ameingia katika yani dawara ya yani very danger, ni hatari sana, lakini kutoka bado hajatoka, maanake amekaribia kutoka katika Uislamu.
Yeah.
Kama anasema kweli uchawi ipo, hamna shida, ni sahihi, jamani, angalia kitabu. Kama mtu amemuuliza kwambie wanaangalia kitabu ya Mungu, watu nafikiri wachawi kitabu wanatumia hii. Watu wengine wanafikiri kile ni Kiarabu eti Qur'ani, kila kitu ni Kiarabu ni hata Biblia Qur'ani ipo Kiarabu, Biblia ya Kiarabu ipo, mimi nayo si Qur'ani.
Ndio. Hapana.
Sasa watu lazima waelewe tofautisha lugha ya Kiarabu na Qur'ani. Qur'ani maneno wa Allah, lugha ya Kiarabu ni lugha ya Kiarabu. Sio Sheikh, umeelewa vizuri? Sasa wakati kafara ma unzila ala Muhammad, manake yuko katika hatari, kama hajakimbilia kwa tauba, kwa kutafuta ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ametendea mambo hii, atoka katika Uislamu, atakufa kafiri huyo. Naam.
Sasa hawa kuna baadhi ya watu ambao wameingia ndani ya Ramadhani waliteleza kwa moja ama nyingine, na hawafungi Ramadhani kwa kigezo hiki kwamba siku 40 matendo yangu, swala zangu, ibada zangu hazikubaliwi. Wameambiwa na baadhi ya watu. Je, hao hukumu yao iko vipi? Ama wale ambao wamewaambia iko vipi? Hukumu yao iko vipi?
Alhamdulillah. Kwanza hao watu wanatoa fatwa kama hivi, waogope Mungu. Dini ya Allah sio kila mtu anatoa fatwa. Dini ya Allah ina watu wake maalum. Na Mungu katika Qur'an anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Naam.
Kama hujui muulizeni wanachuoni ambaye wanajua, wanazuoni wanajua, ulizeni.
Unajua, naam.
Simeelewa vizuri?
Ndio.
Wewe mwenyewe unasoma dini, unajua dini ya Allah, usiongee hovyo hovyo. Na wewe ndugu yangu Uislamu, sio kila mtu wewe anakuambia kitu dini yako Unakubali.
Unakubali, naam.
Kama wewe Muislamu huwezi kuelewa kila dokta wewe unaenda kwake akutibu mpaka uhakikishe kwanza. Maana unaona afya muhimu bana. Dini muhimu kuliko afya yako.
Haswa.
Dini ya Allah kila mmoja asikuchezee, asikuharibu akili. Kama hawa wamepata fatwa kama hivi, kuogopa kwao wameacha Ramadhani hawafungi kwa ajili hivi, wao walikuwa hajui, ni Allah Taala atamsamehe, maana alikuwa hawafanyi maksudi. Kwa mtu kaamba njia sio sahihi, kaamba fatwa sio sahihi, wao hapati dhambi, lakini aombe Mungu msamaha, afunge na aendelee kufunga.
Naam. Naam.
Hao lakini ametoa fatwa hii, dhambi yao kubwa kuliko hao. Na Mungu anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuad kullu dhalika kana anhu mas'ula. Usifate kitu ambaye wewe, usiseme kitu wewe ambaye huna elimu naye. Macho, domo, sikio, wote siku kiyama itakuwa masuul, Mungu atamuuliza. Sasa ni hatari, kila mmoja anaongea dini. Mpaka juzi Sheikh Samani nimeona mtu anasema, nilishasema lakini nimesikia tena leo, mtu anasema mwezi Ramadhani sio mwezi mtukufu.
Ndio.
Mwezi mtukufu Qur'ani imetaja tu mwezi minne, arbaatu hurum. Nimeshangaa watu hawasomi dini nini? Nakumbuka siku moja yuko mtu anasema pombe ni halal. Na namuuliza swali hili, nishawahi kumuuliza, lakini narudia tena kwa TV Imaan.
Ndio. Ndio.
Hawa wanasema mwezi Ramadhani sio mwezi utukufu. Imana katika Qur'ani Allah ametaja mwezi minne utukufu, katika Ramadhani haipo.
Mtukufu.
Sio wanasema hivyo, nafikiri ushasikia hivi.
Ndio nimesikia.
Naulize swali mimi. Kwa mujibu nyinyi swali yenu huyu imetoa na unapoteza watu, malasaf, yani kitu inahuzunisha. Yuko mtu atasema na vile vile pombe sio haramu. Nileteni aya katika Qur'ani, Mungu anasema hurrimat alaykum alkhamru, umeharamisha kwenu ni umeharamisha kwenu pombe. Ipo Sheikh, yuko aya anasema pombe kwenu haram, ipo? Hakuna aya hii. Yani pombe ni haram hii, kwa neno haram nakusudia mimi, hakuna.
Ndio.
Imekuja aya tu, pombe na kamari inakuzuia wewe, unajenga baina yenu ni ugomvi na uadui, farakano, na nakuzuia katika dhikri ya Allah na sala.
Mifarakano.
Je, nyinyi utakaa naye mbali hii kitu? Fa antum muntahun. Imekuja hivi, simeelewa vizuri, imekuwa haram, lakini hajaja ni neno haram hivi hurimat, lakini Allah amesema maiti kitu ambaye hajachinjwa kwenu haram, na damu kwenu haram, na kitu umechinjwa kwa ajili ya Allah ambaye jina sio ambaye sio ya Allah haram.
Ndio. Ndio. Neno. Haram, naam. Sio la Allah.
Hurimat alaykum almayta, Mungu kataja, wadam haram. Mtu kwa basi madamu Qur'an hajasema hurima, hajatumia neno haramu, basi pombe halal itaingia akili hivi?
Aingia akilini.
Sasa wewe unasema katika Qur'ani hajaja mwezi mtukufu ni Ramadhani, hakuna. Qur'ani ametaja tu mwezi mtukufu mwezi minne tu.
Miezi minne.
Na mimi nakuuliza hii sasa, hiyo unasema nini? Sio sahihi Sheikh. Na mimi nauliza swali la pili, kama mwezi Ramadhani kama nyinyi unadai sio mtukufu, na Qur'ani mtukufu au sio mtukufu?
Sio mtukufu. Qur'an tukufu.
Hii bila shaka.
Ndio.
Au nao wanapinga hii?
Hakuna anayepinga.
Inawezekana siku hizi, maanake watu kila mtu anaongea dini, wako wengi siku hizi. Kama wanakubali Qur'ani mtukufu, kwa nini Allah hajamshushia katika mwezi minne mtukufu,
Na Qur'ani imeiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani.
mwezi Ramadhani? Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi lailatil qadr, hamim kitab inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Lailatul Qadr kapata cheo kwa ajili
Kwa ajili ya Qur'ani.
kushusha Qur'ani, shuka ndani yake na yeye yuko ndani Ramadhani.
Imeshuka ndani yake.
Sasa watu waogope Mungu. Alafu mwezi mwingine mtukufu ambaye sisi hatukatai utukufu wao ilikuwa kwa ajili watu wametangulia sisi. Na Allah vile vile Sheikh Mrisho ameharamisha katika mwezi mtukufu huyu minne katika watu kabla yetu
Ndio.
hawapigani.
Marufuku kupigana mwezi huu, mwezi minne utukufu.
Ndio.
Je, sisi Waislamu kupigana kama yuko sababu yake na serikali ya Waislamu ipo, kwa mwezi nne mtukufu hii imeruhusiwa sisi au kwetu ni haramu vile vile? Kwetu ruksa sisi, ilikuwa kwa watu tangulia.
Yeah.
Wayasalunaka an shahr alharami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir
Waliotangulia. Naam.
inma an-nasi'u ziyadatan fil kufr. Walikuwa wanavunja heshima ya mwezi huu, wanapigana, sema mwezi huu tupigane alafu mwezi ajaye tulipe. Walikuwa wanachezea hivyo Quraysh. Muhimu, lakini mwezi minne utukufu wao bado katika Uislamu umebaki, lakini asili yake imekuja kwa watu imetangulia. Lakini mwezi Ramadhani bora kuliko mwezi minne mtukufu. Ama mwezi minne Dhulqa'da, Muharram na Dhulhijja, sio inaitwa Kiswahili fungani,
Mitatu imefuatana Na mwezi Rajab, Ramadhani, Shawwal, naam.
mifatana mitatu. Si tuko Ramadhani, sio? Baada ya Ramadhani kuja Shawwal, baada ya Shawwal Dhulqa'da, mwezi utukufu hii, na utukufu yake bado upo kwetu, lakini sio utukufu zaidi ya Qur'an, zaidi ya Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Dhulqa'da, Muharram, Dhulhijja, tatu kwa mifatana,
Dhulhijja na Muharram.
Muharram tatu na Rajab peke yake. Lakini Ramadhani ambaye imekuja hadithi, Ramadhani inaingia, mlango pepo unafunguliwa, mlango ya moto unafungwa, shetani wakubwa unafunga nyororo.
Nafungwa, naam.
Sio hivi hivi, umeona vizuri?
Ndio.
Man sama Ramadhani, watu Waislamu wote wanajua ni fadhila wa mwezi Ramadhani. Allah anaacha uhuru kila usiku wa Ramadhani baada ya iftari, mwanzo mpaka mwisho. Umeona vizuri? Hii wote ni mwezi Qur'ani imeshuka ndani yake, iko Lailatul Qadr. Kama Allah amekuwafikisha, kama amefanya ibada miaka mwezi 1000, si huyu utukufu huoni kama mwezi huu una utukufu? Alafu zaidi ya hapo, Sheikh Mwisho Samani, ni nguzo katika Uislamu, nguzo tano, Ramadhani ipo.
Haswa. Ndio.
Sawa. Sasa watu wengine sio wanaongea, nashangaa.
Unasemaje sio mwezi mtukufu ambao umebarikiwa vitu vingi ambavyo vinakupandisha cheo?
Nashangaa sasa ni watu. Na Aisha anasema Mtume alikuwa hafungi mwezi mzima isipokuwa Ramadhani, na sijaona mwezi anafunga zaidi isipokuwa Shaaban. Mwezi Ramadhani ambaye ni mwezi tukufu, mwezi wa khairi, mwezi wa baraka. Sasa watu leo watakwambia yani mwezi wa Ramadhani hayuko katika mwezi tukufu. Sasa mimi namuuliza vile vile swali yangu narudia, mtu anakwambia pombe sio haram, yaani Qur'ani hajataja kwa neno haram, kasema basi kaeni mbali naye.
Kaeni mbali na Asante.
Maana hii inaonekana Sheikh Musa Samani wao wanaangalia Qur'ani tu, lakini tuna hadithi chungu mzima ngapi mwezi Ramadhani mwezi tukufu kuliko mwezi, tuna hadithi chungu mzima. Na pombe ni haram kwa aya hii, kaina mbali kabisa. Na tuna hadithi chungu mzima inaonyesha pombe ni haramu, si ma huwa maalum min ad-din bidharura. Sasa watu waogope Mungu.
Kuna swali limeulizwa hapa na ndugu zangu kutoka studio, wanasema yule mtu ambaye amegundua sasa, kwa maana kwamba amefanya makosa, amepokea fatwa sio, hajafunga sababu zile za 40, anapaswa kulipa Ramadhani zake ama vipi?
Naam. Naam. Alhamdulillah, ulama wanasema Sheikh mukhtalafiana, kama mtu kitu alikuwa hajui, yani hajui, au tumie lugha nyingine ambayo mimi sipendi, ilikuwa mjinga, yani hajui, sio mjinga mjinga, yani hajui kitu hii, baadaye amejua, je, ile alipe au asilipe?
Ndio.
Kama ilikuwa hajui kabisa, sio vizuri, halipi, halipi kabisa, haudaiwi deni, ilikuwa hajui.
Sawa sawa.
Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, Mungu sisi tuadhibu sisi kwa kitu ambacho tumesahau au Qur'ani au tumekosea. Akhtana maana yake hatujui kwa.
Ndio.
Na aya nyingine imekuja Allah Subhanahu anasema Allah hawezi kumwadhibu mtu ambaye kitu amefanya yeye alikuwa hajui, lakini Allah atamwadhibu mtu, atamhukumu ma ta'ammadat qulubukum, ambaye mtu kafanya kitu kwa dhamira, alikuwa anajua.
Najua, naam. Kwa dhamira. Amefanya makusudi.
Naam.
Naam, shukrani.
Sasa hawa wafanye maksudi hawajui, alikuwa hajui kabisa. Nafikiri hadaiwi Ramadhani, aombe Mungu msamaha tu, Lakini afunga Ramadhani ajaye.
Asante, nasaha zako.
Shahidi hapa namalizia, watu wengine wanaweza kuambia huyu alikuwa anasali mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaharibu sala. Maarufu hadithi almusi salatuhu. Sinakumbuka. Mtume kaona anasali mbele ya Mtume, Mtume kamwita, nenda rudi sali tena, wewe hujasali.
Ndio.
Karudi mara ya pili, karudi, Mtume akamwambia rudi, hujasali, rudisha sala zako, wewe hujasali. Mara nne akasema watatu, Mtume mimi sijui zaidi ya hapo nifundishe. Mtume hajasema wewe sala zote wewe ulikuwa unaharibu lipa, hajamwambia, alikuwa hajui.
Sawa sawa.
Na hivi tuambie hivi tu, ilikuwa yeye hajui kweli, hajasoma dini, na huyu jamaa amemwamini, amemsidikisha maneno yake, dhambi anapata huyu, lakini yeye haidaiwi kitu. Aendelee kumomba msamaha Mungu, aendelee siku Ramadhani nyingine kama anakuja afunge.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.